Watumishi wa Mungu na kumbe hawakuitwa na Mungu. Labda kuna mtu ambaye ameshindwa kusoma na anajiingiza ndani ya utumishi. Kuna mtu ambaye alitafuta maisha, maisha ikamshinda, akakimbilia ili kwamba naye akuwe mtumishi, kama vile Kongo, sababu kazi inakosekana na mapasta wanakuwa wengi, na hata wakifika Ulaya kila mtu anataka kuwe na kanisa. Tutawatambuaje? Yesu anasema ya kwamba kutafika wale ambao watasema niliponya mgonjwa, niliombea mtu akafufuka, lakini sio wote. Na ulizo likawa ya kwamba tutawatambuaje wale ambao ni watumishi wa kweli na wale watumishi wa uongo? Wa kweli wanafanya miujiza na wa uongo nao wanafanya miujiza, maana shetani na yeye naye anafanya miujiza. Miujiza haimaanishi ya kwamba uko mtumishi wa Mungu. Lakini Yesu akawajibu akasema, mtawatambua kwa matendo. Njoo mtihani tu ya kutambua watumishi ambao wameitwa na Mungu. Alafu tukapima kusema ya kwamba kuna aliko ya aina mbili. Aliko ya kwanza ni ile ambayo Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Hii aliko ni ya watu yote mdunia, wanaalikwa kwenye msalaba, wanaalikwa wafike kwa Yesu. Na ndani ya wale ambao wamealikwa kuna wale ambao wamechaguliwa. Wale ambao wamechaguliwa katikati ya wale walioalikwa. Walioalikwa ni wengi. Kuna uvumi, kuna nguvu, kuna uamsho umeingia katika dunia na watu wanakuja, Yesu anawaita maana wamepokea aliko. Lakini ndani ya wale kuna wale ambao wamechaguliwa. Biblia inasema ya kwamba waalikwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni wachache. Ya kwamba walioalikwa ni wengi, dunia mzima watu wanaalikwa. Sio kualikwa inamaanisha kwamba tayari umechaguliwa. Unaweza kualikwa katika uamsho fulani. Uamsho unaweza kuingia ndani ya mji kama Dimoyo. Dimoyo kunaweza ingia uamsho, kunaingia upepo wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati ambao tutajifunza kuhusu roho saba ambazo Mungu anatuma katika dunia. Kuna roho ambazo zinatembea katika dunia ambazo sisi hatuone. Na hizi roho zinaenda zinasisimua mioyo ambayo inakuwa katika dunia. Kunakuwa tofauti katikati ya roho na moyo. Moyo ni moyo, ni nyama, na roho ni ile ambayo haionekani. Alafu kuna roho ambazo zinatembea katika dunia, na hizi roho zinapopita katika dunia zinaamsha mioyo ya watumishi, ya watakatifu wa Mungu. Na wakati huyo roho anaamusha hizo roho, na watu wanasikia kuchemka, watu wanasikia kuna joto ya kiroho ambayo inaingia. Wakati joto ya kiroho inaingia ndani ya kanisa, kila mtu anasikia kuna kitu ambacho kinamgusa ili kwamba afanye kazi ya Mungu, ili kwamba afanye huduma fulani. Mungu ambaye ana macho ya kuona kanisa lake, anajua mahitaji ya kanisa lake, anajua njaa na kiu ya kanisa lake, anajua nini inahitajika ndani ya kanisa lake. Mungu anaweza kusisimua roho fulani ili kwamba isaidie kwa ule muda ambapo kanisa liko katika ukiwa. Kanisa liko katika ukiwa, na kanisa liko ndani ya njaa, kanisa liko ndani ya kiu, kanisa lina mahitaji, na Mungu anataka asaidie lile kanisa kufuatana na maombi ambao wameomba baada ya miaka mingi.
Na Mungu anaweza kasisimua roho moja ndani ya kanisa ili kwamba lisaidie kwa ule wakati wa njaa au wakati wa kipwa au wakati wa kupungukiwa ya kanisa. Lakini haiyamaanisha ya kwamba huyu mtu amechaguliwa na Mungu. Kuchaguliwa na Mungu nilisema ya kwamba ni kuwekwa kando. Mtu ambaye amewekwa kando ana tabia tofauti na watu wengine. Yaani yeye ni mtu ambaye ana alama ambazo ziko tofauti na ya watu wengine. Kama vile alivyomchagua Samson, akaambia mama yake, huyu mtoto asipitishe wembe katika kichwa chake. Ni alama ambayo Mungu anaweka ndani ya watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Wakati mtu anachaguliwa, hawezi akaiga. Mtu ambaye amechaguliwa hawezi akaiga. Kuna mtu ambaye anaweza kusema hey! Anaposema hey, mapepo yanalalamika yanakimbia. Wewe hauwezi ukaiga kusema na mie nifanye hey, mapepo yatakimbia. Haitakimbia. Lakini ukifanya vile ndio mapepo zinakuja. Na wewe haukupewa ile na Mungu. Wewe haukupewa ile sehemu pamoja na Mungu. Maana kama Mungu anakupatia kitu, nimewahi kuona mtu ambaye amenyangua tu mkono, anasema Bwana Yesu asifiwe, na vilema wakaanza kutembea. Haya anza ubiri, haya anza ombea watu, na vilema wanaanza kutembea na vipofu wanaanza kuona, sababu Mungu huyu amemuita kwa ajili ya ile kazi. Mungu anakuwaka na message enye iko presi, anakuwaka na ujumbe ambao umekamilika. Mungu akuwaka na papasa kama vile kipofu. Unajua kipofu anakuwa na papasa. Unajua mtu ambaye yuko na papasa katika huduma anazaa ambia mtu, hakuna siku moja ulilotaka biko banakukimbiza. Ase mimi nakumbuka kabisa. Bali kwa ananikimbiza ile siku nikaruka. Ase okay, njoo shangazi yako huyu. Ile haiko karama ya Mungu, lakini ni mtu ambaye anaiga, iko na tate, anajaribu aone kama itakamata. Unajua watu ya horoscope, watu ambao wanatumika na mapepo wanakuwa na macho ine. Akikuangalia kwa mkono hivi, anakuambia unionyeshe tu mkono. Wale wa marabu, unamuonesha tu mkono, anakuambia jina yako fulani na jina ya mama yako na jina ya baba yako, na siku moja ulipataka shida fulani na siku moja ulikafanyaka hivi. Kama hauna roho ya Mungu utaamini kama ule ni nabii. Ni kumbe ni magicien. Alafu mtu ambaye ameitwa na Mungu, ambaye amechaguliwa na Mungu, yeye hana tabia za kuiga, lakini yeye iko original pa Mungu anapoita mtu. Maana mimi niko Sila, namna mimi ninahubiri haiko jua vile mchungaji Wilonja anaweza kuhubiri. Kila mtu iko original ya yeye mwenyewe, wala mimi siwezi kutafuta nihubiri kama mchungaji Wilonja. Haiwezi kamata. Sa kila mtu iko original ya vile Mungu amemchagua. Sikia, ndani ya wale walioalikwa mnatoka ndani watu ambao wamechaguliwa, wakawekwa kando, wakati wa pembeni. Ndani ya wale ambao wamechaguliwa, unasikia vizuri, ndani ya wale ambao wamechaguliwa kuna kuwa wengine ambao wamewekwa na waliochaguliwa. Ndani ya wale walioalikwa kuna wale ambao wamechaguliwa. Ndani ya wale waliochaguliwa kuna wale ambao wamewekwa na wale waliochaguliwa. Biblia inasema hivi ya kwamba Musa akafanya huduma kubwa, akachunga taifa kubwa la Israeli kuwatoa Misri.
Lakini akawa na mzigo mkubwa, mzigo wa kazi ya huduma ikamlemea. Biblia inasema ya kwamba baba mkwe wake wa Musa wanamuita Yetro. Huyu baba mkwe ya Musa akamuita akamwambia, Petro, utaumia namna huko unatumika, utakuja kupasuka kichwa, kuongoza hawa watu yote hautaweza, inabidi uchague watu. Chagua watu, fanya 50, kamata mtu mmoja asimamie watu 50. Fanya 100, kamata mtu mmoja asimamie watu 100. Halafu utasikia hawa watu yote ambao umewaweka kuwa vichwa watakusaidia katika mzigo ya huduma ambayo unakuwa nayo. Na Musa alipoenda kufanya hivyo, mzigo wake ukakuwa mwepesi kwa ajili ya huduma. Yeye akakuwa anangojea ripoti ya kutoka kwa wale ambao amewaweka kuwa wasimamizi. Ndio madepartema ambayo tunakuwa nayo ndani ya makanisa. Hawa wakati ambapo wanakuweka kuwa usimamie kikundi fulani, haimaanishi ya kwamba tayari umechaguliwa na Mungu, lakini umewekwa na aliyechaguliwa. Na wakati unawekwa na aliyechaguliwa, wakati wowote anaweza kusema vitu haviendeke, simama kwanza, mwingine akamate nafasi yako. Usilete kwazo, usipigane ndani ya kanisa, sababu bado haujachaguliwa na Mungu. Hii inaleta matatizo ndani ya makanisa. Mtu akimuweka kuwa shefu ya departema, anakuwa na yeye elombe, naye anakuwa shefu dika, naye anakuwa mkubwa. Hakuna mtu wa kumsema hapo. Ukimsema hapo anakuambia nimechaguliwa na Mungu. Naweza kukulaani. Hawezi laani. Na huko tu pale kwa muda. Vitu vikichanga, patia mwingine naye apime kuendelesha ile mashua ya Mungu. Alafu wakati ambapo umechaguliwa, Biblia inamuita Yoshua, ewe Yoshua mtumishi wa Musa. Yoshua mtumishi wa Musa. Kwa nini Mungu hakumuita Yoshua mtumishi wangu? Sababu Mungu alimjua Musa alimjua Yoshua kumpitia Musa. Haiko mubaya kama mtu anaweza kuambia uko mtumishi wa mchungaji Mlonji. Haiko dhambi, iko kibiblia. Gehazi aliitwa mtumishi wa Elisha. Elisha aliitwa mtumishi wa Elia, mnyweshaji. Yeye alikuwa anamhudumia Elia. Kadiri vile unavyosogelea wapakaliwa mafuta, na ndivyo kutakuwa transmission, yani kutakuwa kitu ambacho kitatoka ndani ya ule mpakaliwa na kitaingia ndani yako. Mungu alipoona siku za Musa zinaisha, akamwambia inua yule yule ule ule ule. Mungu akamwambia Musa nini? Wakati ambapo Musa amemkosea Mungu, wakati Musa amemkosea Mungu, Mungu aliambia Musa, sema na mwamba, na mwamba itatoa maji. Lakini Musa kwa sababu ya makelele ya watu akakamata fimbo akapiga mwamba. Lakini Mungu alimwambia sema na mwamba. Lakini Musa akapiga mwamba. Na sababu ameasi, haiko wana wa Israeli walimhukumu Musa, lakini Mungu yeye peke alimhukumu Musa, akamwambia utakufa na hautaingia katika nchi ya Kanaani. Kisha akamwambia mteue sasa Yoshua. Musa akamteua Yoshua. Kitu moja ambacho Mungu alimwambia Musa, akamwambia kamata nusu ya heshima yako. Unifuate vizuri. Kamata nusu ya heshima yako. Kwa nini Mungu hakumwekea Yoshua mikono na aendelee kuchunga taifa la Israeli? Lakini Mungu alimjua Musa, sababu yeye ndio alimchagua, Na ndani yake akakamata vitu vya mbinguni akaviingiza ndani ya Musa. Mpendwa, usichezake na mtu ambaye amechaguliwa na Mungu. Mungu akamwambia Musa, toa nusu ya heshima, nyota tu kidogo, nusu ya heshima ile yenyewe nimejaza mwili mwako, kamata nusu ya heshima mumpatie Yoshua. Nikusema Musa alienda na ingine nusu, wakati alikufa kaenda nayo. Si Elisha naye aliendaka na nusu, naye akaenda nayo mifupa yake kwenye aliozaka Elisha nabii, kwenye aliozaka mifupa yake, wakaenda wakatupa mzoga ya mtu wakati wa vita, na ule mtu akafufuka, na mifupa kwenye ilioza ya mchaguliwa ikafufua mtu. Sasa nilipima kusema ya kwamba mkono tu ya mtu ya Mungu unamsalimia, anakuingiza vitu. Na Mungu yeye anaona roho. Roho yako ikiambatana na mtu ya Mungu. Unajua Biblia inasema alaaniwe mtu ampigaye mtumishi wangu kwa siri. Unajua kumpiga mtumishi wa Mungu kwa siri ni nini? Ni ile kumsema. Wakati unamsema mtumishi wa Mungu na yeye haiko, iko kama vile uko unampiga vikokolo. Wewe Sila wewe. Wewe Sila wewe. Wewe Sila. Wewe Sila. Sasa unafika mbele ya Sila unasema, Bwana asifiwe. Uko mtumishi wa Mungu kabisa, Mungu alikuchagua. Lakini sasa hauko na Sila, uko na mkokoro, mikokoro, mikokoro. Biblia inasema alaaniwe yule anayempiga mtumishi wake kwa siri. Sio mimi, ninafundisha neno la Mungu na ninataka nikuokoe na mauti. Biblia inasema ya kwamba Mungu akapitia Musa kusudi amuinue Yoshua. Wakati Elisha anaachana pamoja na Eliya, Eliya anamwambia Elisha, nini nikupe? Sema hiyo nataka nikupatie. Elisha hakusema Mungu anibariki sababu nimekuhudumia. Lakini Mungu, Elisha akamwambia Eliya, ninataka roho yako mara pili. Sababu nimeona ndani yako muna huduma, muna kazi, muna kipao, muna zawadi, lakini nataka Mungu aniongezee mara pili ya ile yenyewe wewe umefanya na mimi nifanye. Eske Eliya aliombaka kwa Mungu? Eliya aliombaka kwa Mungu kusudi Mungu amuingize Elisha roho yake mara pili. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Eliya anapanda juu mbinguni, Eliya akavua koti lake na akalitupa. Wakati alimuita, alimtupiaka koti. Elisha alikuwa mchungaji wa manyama, wa mang'ombe. Na alipomuona wakati Eliya yuko anapita, akakamata tu koti yake akamtupia. Wakati koti limgusa tu Elisha, ndani yake mkaumbika roho ya utumishi na akaacha vyote. Biblia inasema ya kwamba akakamata ng'ombe akachinja, akagawa kwa watu, wakafanya sherehe. Akasema mimi navitoka hapo, mimi naambatana na Eliya. Alipo tena kumbariki ili kwamba roho ya Eliya ibakie ndani yake mara pili, akakamata nguo. Kuna nafasi nyingine watu wanagombaniaka nguo ya mtumishi wa Mungu. Kuna nafasi ambapo unakutana mtu yuko naenda aende aangalie kama mtumishi wa Mungu analalaka aye, madrape ya namna gani, matela ya namna gani. Yeye peke anaenda anatandika, anabadilisha. Iko bahati mbaya kama bibi ya mchungaji anaweza kusikia wivu wakati yenyewe Bakristo biko wanaingia mnyumba. Siko balaa ile. Utabarikiwa namna gani? Yaani sisi tunatazamia kwenu ninyi mtubariki. Ingia kwa mafika ya mchungaji, wende uangalie kama chakula kimeisha. Wende wewe peke kwa wende ununue chakula, ingiza mule, ndimo mnakuwa baraka, siri kubwa ya kubarikiwa. Hauwezi kupata vyenye kutoka ndani ya mpakaliwa wa Mungu wakati ambapo wewe haufanyi kitu. Elisha, Biblia inasema alikuwa mnyweshaji wa Eliya. Yaani Eliya alikuwa anabakia tu kukita, aishajiheshimia, aishachoka na kuombea watu. Anashikalia yake mkitu, anajiheshimia, anapanua tu kinywa. Elisha anakuya kule kama ni sahani ya bui, kama ni sahani ya juice, anaanza mimia tu mkinywa, mnyweshaji iko na mkunyisha. Wakati mmoja nilifika nafasi moja kwenda kuhubiri, nikaona mama moja anakuja mbele, hakuna chakula, iko na ninawisha mikono. Mimi nasema baba, baba, asante baba, nani wangu Huko naona mtumishi wa Mungu iko na mashoks ya Adamu na Eva, rangi mbili, hii mkulu rangi yake, hii ingine mkulu rangi yake, na unaikala mkita huwezi kuja kununua mashoks kabisa. Roga ni mbaya hii. Haleluya!
Amen.
Anayetafuta baraka ndiye anabarikiwaka. Mtumishi wa Mungu, nitaka kusema ya kwamba acha tuoneshe mafundisho iko mrefu, iko mengi ya kusema, lakini shika, na kama nimerudilia hili somo ili kwamba ikusaidie katika utumishi, maana leo na kesho sisi tuko tunapita, tuko tunaenda, tuko tunazeeka, tutaacha huduma. Lakini nyinyi ambao mnakuja pepiniere, ninyi ambao mnakuja kama mbegu, ndani yenu ndimo mtatoka watumishi ambao watakaochunga kanisa. Usiingie muvitu na ukutayarishiwaka, utaenda kukamata kusinga ya kura na utalaaniwa. Kumbe inabidi ufundishwe ili kwamba ujue namna gani utasaidia taifa la Mungu. Mtumishi wa Mungu, nimesema kuna wale ambao wamealikwa wengi na kuna wale ambao wamechaguliwa katikati ya wale ambao walioalikwa, na kuna wale ambao wamechaguliwa na wale waliochaguliwa. Alafu iko bahati mbaya kama unaweza kupata mchungaji ambaye alichaguliwaka na wale ambao waliochaguliwa na bado alikuwa hajafikia wakati wake wa kuchunga kanisa, ni shida. Na kuko watu ambao wangali wabebe spirituele na wanajifanya kuwa wamekomaa, na kumbe bado hajastahili, bado hayapewa mafuta ya kuweza kuzaa. Na hii inaleta matatizo, matatizo ndani ya makanisa. Uamsho umeingia, kila mtu anapenda kuwe mchungaji, kila mtu anapenda kuwe pastor ndani ya hii dunia ambayo tunakimbia ndani. Lakini mpendwa, usibebe mzigo ambao hautawezaka kuitua siku moja. Afadhali Mungu akuite, afadhali Mungu akuchague, bali wewe umtafute Mungu. Alafu tukasema ya kwamba Mungu anapatia watumishi wake mamlaka. Hawezi kufanya neno lolote bila kuambia watumishi wake. Katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, hawezi kufanya jambo lolote bila kupitia kwa watumishi wake, kuwaambia ninataka kufanya hiki. Nikasema mfano ya Abrahamu pamoja na wamalaika ambao walitaka kwenda kulunguza au kuchoma Sodoma na Gomora, wakapitia kwanza kwa Abrahamu ili kwamba wampashe habari. Nikasema ya kwamba Mungu anapoteua watumishi wake amewaweka kuwa macho katika dunia, na hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kama Mungu hakuzungumza na watumishi wake. Ndipo tukasema ya kwamba Mungu amefanya watumishi wake kuwa mfereji au njia ya kubariki taifa. Tukasoma mshairi ambaye anatuambia ya kwamba Mungu alipoona machukizo ya wana wa Israeli katika jangwa akawatumia nyoka. Nyoka zikawauma. Nyoka zilipowauma, hapo ndipo wakaanza kumulilia Musa ya kwamba utuombee kwa Mungu ili kwamba Mungu atuponye na hizi nyoka. Ndipo Mungu akazungumza na Musa akamwambia, tengeneza nyoka ya shaba, na ile nyoka ya shaba uiweke juu ya mti, na kila aliyeumwa atakapotazama ile nyoka ya shaba na atapata afya, atapona.
Mungu hakuzungumza mara moja pamoja na taifa, lakini Mungu alipitia kwanza Musa ili kwamba azungumze pamoja na taifa lake. Ni jambo la muhimu na la maana sana kusikiliza nini ambayo watumishi wa Mungu wanasema. Na ndio maana ikiwa mtu anahubiri, kama tunahubiri hapa, tunangojea Mungu azungumze na sisi kupitia mahubiri. Mungu analeta ufunuo. Mungu anazungumza kupitia mahubiri. Wakati unaomba Mungu, Mungu nisaidie, nimetoka nyumbani, nimeacha nyumba yangu na kuja kanisani ili nikusikie wewe uzungumze pamoja na mimi. Na unapoomba vile ni kwamba utege masikio yako usikie maneno ambayo Mungu anazungumza na wewe kupitia mahubiri. Mahubiri inaposhuka haiko wakati ya kukamata na kutupiliana balo. Ile ni ya fulani fulani, kama leo haenda kutubu pale mbele hata ukokaka tena. Wewe kamata yako enye haiko yako tupa. Roho mwenyewe anatembea ndani ya mkutano, yeye kunazungumza na watu na anapatia kila mtu maana ya lile neno ambalo limesemwa. Ndipo tukasema ya kwamba Mungu ameandaa watumishi wake kuwa kinywa chake. Mungu akamwambia Musa, hivi haujue ongea? Musa anamwambia Mungu, mie sijue kuongea. Umenitumaje niende niseme mbele ya watu? Na niko mtu wa kikukumizi. Ulimi wangu unatetemeka wakati nataka kuongea. Nitakuwa nasema nini mbele za watu? Mungu akamwambia na Haruni ndugu yako yuko pale, ni Mlawi, uende kwake. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, kamata maneno uende uiweke ndani ya Haruni. Haruni ndiye alikuwa mkubwa kwa Musa. Na Musa alipomkaribia, Biblia inasema Musa alipomkaribia tu Haruni, ndani ya Haruni kukaumbika roho ya furaha ya kumpokea ndugu yake. Na alipompatia ujumbe akakubali kwenda na yeye. Yaani Mungu hakuenda kumtafuta Haruni, lakini Mungu kwanza alikuwa amemuita Musa, na ndani ya Musa akaingiza ndani vitu. Vile vitu ni vya kuleta watu wengine ndani ya huduma. Akamwambia wewe ndio utaingiza maneno ndani yake. Lakini Musa yeye hajua ongea. Mungu akamwambia wewe utaingiza maneno ndani ya Haruni, enyewe atakuwa anaongea. Haruni alikuwa msemaji, anajua kuongea, lakini kuongea yake haiko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sunday iliyopita nilisema hivi ya kwamba unaweza kuwa ulikuwa direktere wa kampani fulani, haimaanishi ya kwamba unaweza kuwa mchungaji wa kanisa. Hapana kusema mimi nilikuwa kama mwalimu najua fundisha, mimi naweza kuhubiri. Karama ya kiroho ni tofauti na hali ya asili. Nimewahi kwenda kuhubiri na mtu mmoja alikuwa daktari ku teolojia. Mimi nimesoma teolojia ya high school, lakini yeye amesoma university, akamaliza akakuwa doctor. Wakatupanga na yeye tule tuhubiri kwa kanisa moja. Yeye aanze, mimi nianze, alafu yeye amalizie. Mimi nikaanza. Nilipomaliza yeye akaingia. Alipoingia alikuwa anatayarisha makaratasi ya mahubiri. Kumbe alikuwa amesahau namba moja, karatasi moja ndani ya ile makaratasi ya mahubiri. Alipofika pale anafungula, anafungula, anaona haoni. Akasema, bandugu mnisamehe, nakosa ya kufundisha tena. Hivi Mungu abariki yale ambayo nilikuwa nilisha kusema. Batu yote wakatia vichwa chini. Juu ya nini? Juu ni masomo. Masomo hauwezi kuichanga na karama ya Mungu. Na wakati mkutano umeisha, watu wakasema si wewe ndio ungeliendelea. Kipawa cha Mungu ni tofauti na masomo. Hapana kusema oh, huyu alikuwaka mama ya mamopape kule Kongo anaweza kuchunga.
Kanisa hawezi kuchunga kanisa. Ile buwepele, ile bumopape uliishia kule Kongo, lakini Mungu anataka tena akutengeneze upya ili kwamba muandae kwa ajili ya kazi yake. Na hicho magumu ambayo ulimwengu umeingia ndani, watu wanaanza kuiga vitu vya Mungu na kuingiza ndani ya dunia. Dunia leo hii mtumishi wa Mungu anaweza kuingia na tunamuona anaingia, au hata Mkristo tu, tuache kwanza mtumishi, Mkristo tu, na anaweza bakia pale miezi 6, mwaka mzima, hakuna mtu akamjali. Mtu tu anaingia hapa ni kaka, lakini governor mupagani, governor mupagani aingie tu pale, banani bataanza simama, bapastor. Hey, mkubwa anakuja, msimame, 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 batu yote batasimama, bangoje gavana akuye na hata ikala kule. Mchungaji Wilonja, toka tuheshimie kwanza gavana. Ulimwengu umeingia ndani ya kanisa ili kutawala kanisa. Mara ngapi sisi haitatawalaka kanisa? Sababu tunajua huyu ana cheo, huyu anaweza kuwa sponsor, huyu anaweza kutusaidia, huyu anaweza kuwa hivi, lakini batu ya kiroho tunabadharau. Na hii ndio magumu. Afrika, kama mtu hana termose ya kukaribisha wachungaji nyumba yake, hakuna siku atamuombeaka kuwa shemasi wa kanisa. Sasa watumishi hivyo wanaingia tu mnyumba, karibu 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 karibu, kikombe ya chai nini, mayai nini, mandazi, mekumeza kila kitu. Batumishi wanaona huyu anaweza kuwa shemasi wa kanisa, anaweza acha kazi ya Mungu inaendelea, kazi ya Mungu itaendelea namna gani?
Mayonnaise.
Juu ya chai tu. Ndio maana kama kanisa zinakufa, uwepo wa Mungu hauko tena ndani ya kanisa. Watu wanaanza tumika ndani ya makanisa na tabia za mwili. Mwili ndio inaanza ongoza makanisa, lakini Roho Mtakatifu hana nafasi kwa ajili ya kuongoza kanisa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba watumishi wa Mungu wale ambao wamealikwa na Mungu, wameitwa na Mungu, wamechaguliwa na Mungu, mshahara yao iko ndani ya madhabahu. Tukasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa,